Kila kukicha jua linachomoza.
Poa.
Vipi?
Ah, sawa.
Ah, sawa. Ah, ewe bro, mchana tunakulaje?
Mwenyewe hata sielewi hapo, si unacheki nacheza tu game mwanangu.
Sasa bro, unacheza tu game hata tufikiri tunakulaje yani. Ah,
Sasa nadhani mdogo wangu haya maisha mimi nitafanyaje sasa? Eh, jana tumelala njaa, hata sielewi.
sasa bro,
Kazi yenyewe ndio changamoto hivyo.
Sasa bro, nadhani ukikaa tu hivi ndani muda wote umelala, unacheza game, nadhani utapata kazi. Kazi si inabidi kuitafuta.
Yaani bora hata nipunguze njaa kwa kucheza game hapo. Maana hata sielewi kazi gani mbona utafanya.
Sasa kucheza game tu njaa haiwezi ikaishi hapo, inabidi labda tutafute. Yaani kazi haiwezi ikaja, inabidi tupite pite mtaani huko.
Sasa mimi mwenyewe hata sielewi hapa ndugu yangu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hivi tule mwanangu?
Mimi mwenyewe hapa sina hata mia. Yaani mimi hapa nachokifikiria ni nitoke hapa hata niingie mtaani hata nikatafuta hata kazi hata nipige pige labda nipate hata 2,000 tuweze kula. Kwa sababu sasa hivi tusipokula usiku pia na ni bora hata sasa hivi nikatafuta hata kazi hata tusipokula sasa hivi tukapata hata kidogo cha usiku.
Sasa hilo ndio nimewaza jambo. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa hapa nimefikiria hivi hata mmoja mmoja akiwa anatoka na kwenda kuhangaika huko aone kama atapata chochote kitu. Si tutaweza kula ndugu yangu.
Basi sawa, mimi ngoja niingie mtaani kwa sababu kukaa tu hapa hivi ni ngumu. Tutakaa mpaka lini? Mpaka saa ngapi? Tusipokula sasa hivi usiku na kesho hatujui tutakulaje. Kwa sasa hivi ngoja bora sasa hivi tushinde, ila mimi nikapambana hata nipate hata buku 2 tuweze kula hata usiku.
Sawa ndugu yangu, kama wewe unaenda kutafuta kazi. Sawa, mimi niko hapa nacheza cheza game nimalize nipate kule maji. Ukirudi utakuta, lakini kaangalie kama ukipata hata buku mwanangu tuweze kula, maana mimi mwenyewe sielewi hapo.
Hamna noma, ngoja mimi hata nikipata hata buku huko, nachukua hata mihogo nitakuja nitachemsha nitakula.
Eh. Sawa mwanangu, ila njaa inauma.
Hamna noma, ngoja mimi nikakazi sasa mtaani.
Haya poa.
Hamna noma. Wewe vipi, nikurudishie mlango au nikuachie hapo?
Kila kukicha jua linachomoza, nawaza kesho yangu itakuwaje maza. Mitaa ya uswahilini maisha magumu, watu wanapambana kupata tatonge la umu. Nimeshikilia ndoto yangu kwenye mkoba, siyo lele mama, hapa kuna cha kutoa boko broda. Natembea kwa imani, najua ipo siku itakaa sawa. Hata wakisema sitafika, mimi nasonga mbele bila uwawa. Wananitazama kwa jicho la pembeni, wakidhani nimefika mwisho wa reli, lakini hawajui giza linapokolea ndipo nyota yangu inapoanza kung'aa. Nimeshika usukani, siachi njia, hata dhoruba zibe, mimi nasimama. Safari ya moyo wangu inaanzia hapa.
Bosi, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Salama.
Karibu.
Asante za hapa.
Safi kabisa.
Ah, brother, samahani. Nimefika hapa kwako, nimepita hapa kwako, nimeona kuna kazi zinaendelea, kuna vijana wanafanya kazi. Sasa nimeona nije hapa kwako nikuombe kazi kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kazi. Nipata hata kidogo, angalau hata hela ya kula.
Wewe unaweza kazi gani labda?
Mimi kiukweli brother, kazi yoyote ambayo itaniingizia kipato mimi naweza kufanya kwa sababu maisha yangu ni magumu sana, nahitaji nipata hata 2,000, 3,000, hata nikipata 1,000 tu ya kula chakula cha mchana itanitosha brother.
Kijana, unataka kazi, una elimu gani au una ujuzi gani?
Kiukweli brother, mimi sikubahatika kusoma, elimu yangu mimi nilishia tu darasa la saba, sikuweza kuendelea. Na kama kuhusu ujuzi, mimi sina ujuzi wowote, ila kazi yoyote nitakayokutana nayo ambayo nitakizi, itapata pesa ya kukizi kipato ambacho hata kidogo tu, ili mradi iwe ya nguvu ya kufanyaje, ile ili mradi tu nipate kazi.
Kwenye hii tasnia.
Sawa kijana, nimekuelewa. Leo unataka kazi. Hapa kazini kwangu, kazi ambazo zipo ni za kutumia nguvu kama unavyoona, ila kwa sasa hivi siwezi nikakupatia maelekezo yoyote ya kazi. Njoo kesho asubuhi saa 2 kama unataka kazi.
Sawa bosi, nimekuelewa na nashukuru sana. Kesho saa 2 nitakuwa nimewasili ofisini kwako, kwa sababu na nia sana na nahitaji sana na kazi bosi. Nashukuru sana.
Sala ndiyo ngao ya kufika kwenye mana. Jasho letu litazaa matunda siku moja. Tutasahau kilio, tutaanza kuimba na kucheza kioja. Wananitazama kwa jicho la pembeni.
Wakidhani nimefika mwisho wa reli, lakini hawajui giza linapokolea ndipo nyota yangu inapoanza kung'aa. Nimeshika usukani, siachi.